Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote pamoja na wadau wengine wa sekta ya mawasiliano ina jukumu la kufikisha mawasiliano katika maeneo yote ya vijijini na mijini yasiyo na mvuto wa kibiashara. Mpaka sasa jumla ya kata 633 zimekwisha pata huduma ya mawasiliano nchi nzima, ambapo ujenzi unaendelea katika kata zingine 361 kupitia ruzuku ya serikali. Watoa huduma kwa uwekezaji wao wamefikisha huduma ya mawasiliano katika kata 1692. Aidha, tarehe 25 Januari 2021 tuliwekeana sahihi ya mikataba ya kufikisha huduma ya mawasiliano katika kata 59 zenye vijiji 166 katika zabuni ya awamu ya tano. Vile vile mwezi huu tunatarajia kutangaza zabuni zingine ya awamu ya sita ya kufikisha huduma ya mawasiliano katika kata 74 zenye vijiji 206. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF una miradi 15 katika jimbo la Mbulu Vijijini katika kata 13. Kata zenye miradi ya kufikisha huduma ya mawasiliano ni pamoja na Yaeda Ampa, Yaeda Chini, Magang, Masieda, Bashei, Eshkeshi, Getelea, Gidihim, Hadilea, Maletadu, Maskaloda, Endamilei na Tumati. Jumla ya minara 14 imekamilika kujengwa katika kata 12 kati ya minara 15, maana yake ni sawa na asilimia 87.5 ya utekelezaji wa miradi hiyo. Lakini bado mnara mmoja ambao unatarajia kujengwa na shirika letu la mawasiliano Tanzania TTCL ambao utakamilika kabla ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na jitihada hizo za serikali, bado kuna takriban kata 1365 kati ya kata 3956 zilizopo Tanzania bara, zikiwemo kata za Mbulu Vijijini na wadi 16 kati ya wadi 111 zilizoko Zanzibar ambazo bado zina changamoto ya upatikanaji wa huduma za mawasiliano. Serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF inavifanyia tathmini vijiji vingine vyote Tanzania bara na visiwani, vikiwemo vijiji ambavyo viko katika jimbo la Mbulu Vijijini ambavyo ni Indamilei, Magong pamoja na Kamtananati. Hatimaye vijiji husika vitaingizwa katika orodha ya vijiji ambavyo vitajumuishwa katika kutangaza zabuni mwaka huu katika mwaka wa fedha mwaka 2020/21. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mbulu Vijijini tumepata minara 6 ambayo imejengwa. Mwingine umejengwa 2017, mingine inayofuata imejengwa mpaka juzi hapa. Lakini sasa minara hii 6 haifanyi kazi. Je, Mheshimiwa Waziri, una mpango gani kuwafuata au kuona wakandarasi ili wawashe minara hii 6 ambayo sasa wananchi wanaisubiri mpaka leo? Swali la pili, kwa kuwa umesema kata hizi utakwenda kuzipelekea mawasiliano na kujenga minara, je, kata zilizobaki lini zinakwenda kupata hiyo minara ambayo umekwisha kuisema?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kulingana na changamoto ambayo ilikuwepo ya masuala ya ujenzi, kata hizo zilikuwa zimechelewa kukamilishwa miradi hiyo, lakini mpaka sasa ninavyoongea wataalamu wetu tayari wameshaanza kulifanyia kazi. Lakini pia naomba kutumia fursa hii kumfahamisha Mheshimiwa mbunge kwamba kuna hatua mbili katika ujenzi wa minara.
Kuna hatua ambayo inatokana na ujenzi wa mnara wenyewe ambao tunaita passive equipment, na hatua ya pili ambayo sasa ni kuweka vile vifaa ambayo tunaita kwamba ndo active equipment. Vifaa hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, tumekutana na changamoto ya wakandarasi wetu ambao walikuwa wamepewa majukumu ya kukamilisha miradi hii, wakawa kwa sababu wanatumia sana vifaa vya kutoka nje, na mwaka jana tulikumbana na changamoto ya corona, hivyo tukaona kwamba tuwaongezee muda ili waweze kukamilisha ujenzi wa minara hii. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge hili tayari tunalifanyia kazi, na hizi kata ambazo wamezisema tayari wataalamu wetu wameshafika site kwa ajili ya kujua kwamba nini kinafanyika ndani ya muda ambao unatakiwa kukamilika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Abubakar Asenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika na Naibu Spika, nakushukuru sana. Nami naomba kuuliza Wizara ya Mawasiliano kuwa vijiji vitatu katika kata ya Signali, Kisawasawa na Kiberege havina mawasiliano kabisa ya simu. Je, ni lini serikali itawasaidia wananchi hawa huduma ya mawasiliano ya simu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, kama ambavyo nilijibu katika majibu yangu ya msingi ni kwamba serikali iko katika mpango wa kufanya tathmini katika kata zingine 1392 ambazo zimebaki Tanzania bara ili tuweze kuona namna gani ya kuziingiza katika mpango wa utekelezaji katika bajeti ya 2020/21. Hivyo namhakikishia Mheshimiwa mbunge, sambamba na hilo tutahakikisha kwamba tunawasiliana naye kwa ukaribu sana ili kujua changamoto ziko sasa katika maeneo gani, ili tuhakikishe kwamba mawasiliano katika kata hizo yanafika kwa ukamilifu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.